Hallelujah.
Haleluya.
Amen. We thank God for this wonderful day.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii njema,
And we thank you for coming to service today.
na tunashukuru kwa wewe kuja kwenye ibada leo.
God bless you so much for your faithfulness.
Mungu akubariki sana kwa uaminifu wako.
Keep it up. Keep it up.
Endelea, endeleza bidii, ongeza bidii.
And next week, come with your friend.
Na wiki ijayo njoo na rafiki yako,
Yeah, because it will be wonderful.
kwa sababu itakuwa nzuri sana.
Okay, let us pray.
Na sasa tuombe.
Our Heavenly Father, we thank you so much for this wonderful opportunity
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya fursa hii nzuri kuhudumia watu wako.
to minister to your people. Now, God, I pray that for me and my interpreter,
Na sasa Bwana, ninaomba ya kwamba mimi na mkalimani wangu
you will give us utterance, oh God,
ukatupatie usemi Mungu,
that, Father, we speak your word with boldness,
ili tuseme neno lako kwa ujasiri,
that we speak the mysteries of the gospel.
ya kwamba tukaziseme siri za Injili,
We speak it, oh God, with clarity and accuracy,
tukazungumze kwa uelewa na usahihi,
so that your people may be perfect in your righteousness, oh Lord.
ili watu wako wakawa kamilifu katika utakatifu wako.
In the mighty name of Jesus, we have prayed.
Ni katika jina kuu la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
Hallelujah. We're still on our series of Kingdom Keys for Success.
Bado tuko kwenye mfululizo wetu wa funguo za kifalme za mafanikio.
Kingdom Keys for Success.
Funguo za kifalme kwa ajili ya mafanikio.
Who is ready to be successful this year, 2024?
Nani yuko tayari kupata mafanikio mwaka huu?
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
From the beginning of this series,
Tangu mwanzo mwa mfululizo huu tuliona kwamba watu wengi
we saw that many people are looking for success.
wanatafuta mafanikio.
They are going to the left, to the right,
Wanaenda kushoto na kulia,
north, south, west, east,
kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, wakitafuta mafanikio.
looking for success. Either they are having sleepless nights
Kuna wengine wanakosa usingizi usiku wakitafuta mafanikio,
searching for success. But unfortunately, they come out empty
lakini kwa bahati mbaya wanatoka patupu,
because they are using the wrong keys for success.
kwa sababu wanatumia funguo zisizo sahihi kwa ajili ya mafanikio.
We learned that we believers, Jesus translated us from the kingdom of darkness
Tulijifunza kwamba sisi waamini, Yesu alituhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza
to the kingdom of light.
na kutuleta katika ufalme wa nuru.
So we are no longer in the kingdom of darkness.
Kwa hiyo sisi sio wa ufalme wa giza tena,
So in this kingdom of light,
na katika ufalme huu wa nuru
there are ways we are supposed to live,
kuna namna ambavyo tunatakiwa kuishi
as it is in the secular kingdoms.
kama ilivyo katika falme za kawaida.
For example, kingdom of UK,
Mfano kule Uingereza kuna ufalme,
they have their ways.
wana njia zao.
Tanzania, you can call it is another kingdom.
Hata Tanzania tunaweza tukaita ni ufalme pia.
We have our ways, the way we behave with Tanzanians.
Kuna namna ambavyo tunaenenda kama Watanzania.
If a Kenyan
Kama Mkenya
come here,
akija hapa
or a Zimbabwean,
au mtu kutoka Zimbabwe au mzungu,
or European, they will be a bit different
watakuwa tofauti kidogo
because on the ways they behave in their kingdoms, in their countries.
kwa sababu ya namna ambavyo wanaenenda katika nchi zao walizotoka.
Yeah, even you Tanzanian,
Hata wewe Mtanzania
when you go to Zambia
ukienda kwenye nchi ya Zambia
or US,
au ukaenda Marekani,
they will know that you are not American
watakujua tu kwamba wewe sio Marekani
because of the way you conduct yourself.
kwa jinsi ambavyo unajiweka au jinsi ulivyo.
So in this kingdom,
Na katika ufalme huu, ufalme wa nuru,
the kingdom of light, there are the ways we do things,
kuna namna ambavyo tunafanya mambo
which is different from the world, the ways of the world.
ambayo ni tofauti na namna za ulimwengu.
So there is the way we have to learn success according to our kingdom patterns.
Na kuna njia inabidi tujifunze.
Kuhusu mafanikio sawa sawa na mwenendo wa ufalme wetu.
And thank God,
Na ashukuriwe Mungu, kuna funguo kadhaa, funguo za kifalme ambazo zimetolewa
there are several keys, kingdom keys, that are given to help us to success, to succeed.
kutusaidia kufanikiwa.
So we have learned from the first week.
Na tumejifunza kuanzia ile wiki ya kwanza,
We learned several keys.
tulijifunza funguo kadhaa.
The first key was in this kingdom, for you to be successful, you have to know who you are.
Tulijifunza funguo ya kwanza ili kuwa kufanikiwa katika ufalme huu ni kujifahamu wewe ni nani.
If you are a Tanzanian
Kama wewe ni Mtanzania
and you don't know your rights as a Tanzanian,
na haujui haki zako kama Mtanzania,
there's the way you struggle.
kuna namna fulani utateseka
Because you don't know there are certain rights which are free to you.
kwa sababu haujui kuna haki fulani ambazo ni bure kwako.
Yeah. Even for the school,
Hata mashuleni
there are the school fees amount
kuna kiasi fulani cha ada
which is cheaper compared to the international students.
ambayo ni ya gharama ya chini tofauti na wanafunzi wa kutoka katika mataifa mengine.
Even in other nations,
Hata katika mataifa mengine
they have school fees for internationals and for their nationals.
wanazo ada, wameweka ada kulingana na kama ni wanafunzi wa taifa husika au wageni kutoka mataifa mengine.
So if you go to UDSM there
Kwa mfano ukienda chuo kikuu cha Dar es Salaam,
and you say, I want to study mass communication.
nataka kusoma masuala ya mass communication,
So they'll tell you, oh, if you're international, you have to pay this much, and if you are Tanzanian, you have to pay this much. So are you a Tanzanian or international?
na watakuelekeza pale watu ambao ni raia wa nchi husika wanalipa kiasi hiki, raia wa kigeni wanalipa kiasi hiki. Je, wewe ni mgeni au ni mzawa?
And you say, I'm not sure. I don't know whether I am international or I don't know. I don't know. I don't know.
Na unawajibu kwamba sina uhakika mimi ni raia wa.
You may end up losing the opportunity to pay for less, which is for national, Tanzanian nationals.
Na unaweza ukajikuta unakosa fursa ya kulipa ada ya chini kwa sababu hujijui bado wewe ni wa wapi.
So it is important for you to know who you are in the kingdom of God as citizen of kingdom of God.
Kwa hiyo ni muhimu kujua wewe ni nani katika ufalme wa Mungu na kama raia wa ufalme wa Mungu.
Because there are people who are born again,
Kwa sababu kuna watu ambao wameokoka,
they are struggling, suffering, because they don't know their rights in the kingdom of God.
wanateseka, wananyanyasika kwa sababu hawafahamu haki zao katika ufalme wa Mungu.
They don't know they are the thing that they can just command.
Hawajui kwamba kuna baadhi ya vitu ni kuamrisha tu,
They are a door that they'll just command it will be open.
na kuna milango inabidi ni kuamuru tu na itafunguka.
But because they don't know,
Lakini kwa sababu hawajui, wanateseka.
they are struggling. The second key was about transformed mindset.
Na funguo ya pili tulisema ni mtazamo uliobadilishwa.
As kingdom citizen,
Kama raia wa kifalme
we need to transform our mind
tunapaswa kubadili mtazamo wetu, akili yetu,
to think like Christ,
kufikiri kama Kristo,
to see like Christ,
kutazama kama Kristo.
not to think like what your grandpapa told you,
Sio kufikiri kama ambavyo uliambiwa na babu yako,
what you heard those days when you were young.
vile vitu ambavyo ulivisikia ulipokuwa mdogo.
We have to think like what the Word of God said about you
Tunapaswa kufikiri kama ambavyo neno la Mungu linasema kuhusu sisi
and to live at the Word of God said concerning your life.
na kuishi kama vile ambavyo neno la Mungu linasema kuhusiana na maisha yetu.
In this kingdom, when they say there is casting down,
Katika huu ufalme, wakisema kuna kuanguka chini,
we will say there is lifting up.
sisi tutasema kuna kuinuka tena.
This is the mindset that we need.
Huu ndio mtazamo ambao tunauhitaji.
We don't walk by what we see.
Hatutembei kwa kile ambacho tunakiona,
We don't walk by what we feel.
hatufanyi kazi na kile ambacho tunakihisi.
We walk by faith
Tunatembea kwa imani katika ufalme huu.
in this kingdom. And the third key is about preparation.
Na funguo ya tatu Ni kuhusiana na maandalizi.
As a kingdom citizen,
Kama raia wa ufalme,
you cannot just appear.
huwezi tu kutokea mahali.
There is a preparation.
Kuna mchakato wa maandalizi.
There is behind the scene.
Kuna mambo ya nyuma ya pazia.
Soon we are going to start our movie series in this church.
Hivi karibuni tutakuwa na maigizo yetu hapa kanisani.
Please, Upendo, they are not maigizo.
Oh, filamu, samahani mchungaji. Filamu za kimataifa.
It is more than maigizo, please.
Filamu, kumradhi jamani, filamu. Sio maigizo.
Praise the Lord.
Amen.
So, in preparation,
Na katika maandalizi
there are a lot of things going on behind the scene.
kuna vitu vingi vinatokea huko nyuma ya pazia.
And today is 28th, we are going to meet the movie team.
Na leo, tarehe ya leo tulikubaliana ile timu ya mambo ya filamu tukutane
And we are going to share our first story.
na tutashirikishana ile story yetu ya kwanza.
So there are preparation.
Kwa hiyo kuna maandalizi.
Yes. Jesus, when he was here on earth,
Bwana Yesu alipokuwa hapa duniani,
in preparation
katika maandalizi
to spread the gospel around the globe,
ya kuweza kuieneza Injili duniani kote,
there was preparation.
kulikuwa kuna maandalizi.
He took 3 years with the disciples.
Alichukua miaka 3 akiwa na wanafunzi wake.
So in preparation, first of all, he called the disciples, the 12.
Na katika maandalizi kwanza kabisa aliwaita wanafunzi wale 12.
Then he coached them, he mentored them, he taught them.
Kisha akawafundisha, akawalea, akawaongoza.
Disciples were ordinary people like me and you.
Wale wanafunzi walikuwa watu baki wa kawaida kama mimi na wewe.
But Jesus prepared them.
Lakini Yesu akawaandaa.
They have weakness like your weakness.
Wana madhaifu kama wewe ulivyo na madhaifu.
But Jesus prepared them.
Lakini Yesu akawaandaa.
He prepared them.
Akawaandaa.
And he wait for that gift of the Holy Spirit.
Subirini ile zawadi ya Roho Mtakatifu.
So they were well prepared.
Kwa hiyo walikuwa wameandaliwa vizuri.
That's when the time came for them to go out
Na ndio maana ilipofika wakati wa wao kwenda nje
to establish the church, they went with power and they conquered the territory
kuanzisha kanisa, walienda wakiwa na nguvu na wakaweza kushinda ile mamlaka iliyokuwepo,
because they were well prepared.
kwa sababu walikuwa wamejiandaa vizuri.
You cannot succeed without preparation.
Huwezi kufanikiwa pasipo maandalizi.
You need preparation.
Unahitaji maandalizi.
And today, we are moving to a fourth key.
Na leo tunaenda kwenye funguo ya nne.
Fourth kingdom keys for success.
Funguo ya nne ya kifalme kwa ajili ya mafanikio.
To put your complete trust in God.
Weka imani yako thabiti katika Mungu.
To put your complete trust in God.
Kuweka imani yako thabiti katika Mungu.
Weka imani yako yote. Au sio? Itwe. Haleluya.
Amen.
Weka imani yako yote. Yote. Tukisema yote nafikiri kama inakuwa
Yeah, makes more sense.
it is, yes. Yote kwa Bwana. Haleluya.
Kuweka imani yote kwa Bwana.
Yote. Huwa nakuaga na another word for this. Total dependence on God.
Kumtegemea Mungu kabisa.
Total dependence on God.
Kumtegemea Mungu kabisa.
Open with me Matthew 6.
Fungua pamoja na mimi Mathayo sura ya 6.
Matthew chapter 6.
Mathayo sura ya 6.
We will read verse 25 through 35, 34.
Tutasoma ule mstari wa 25 mpaka 34.
Matthew 6,
Mathayo sura ya 6
verse 25 through 34, I will read.
mstari ule wa 25 mpaka 34.
Therefore I tell you, do not worry about your life, what you will eat or drink, or about your body, what you will wear. Is it not life more important than food, and the body more important than clothes?
Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi?
Look at the birds of the air. They no sow or reap or store away in barns, and yet your heavenly Father feeds them.
Are you not much more valuable than they?
Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Nyinyi je, si bora kupita hao?
Who of you, by worrying, can add a single hour to his life?
Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja?
And why do you worry about clothes? See how the lilies of the field grow. They do not labor or spin. Okay.
Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti.
Yet I tell you that not even Solomon in all his splendor was dressed like one of these.
Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo.
If that is how God clothes the grass of the field, which is here today and tomorrow is thrown into the fire, will he not much more clothe you, O you of little faith?
Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa motoni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba?
So do not worry, saying, what shall we eat? What shall we drink? What shall we wear?
Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini?
For the pagans run after all these things, and your heavenly Father knows that you need them.
Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
But seek first the kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Therefore, do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Each day has enough trouble of its own.
Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake.
These are the words of Jesus to his disciples.
Haya ni maneno ya Bwana Yesu kwa wanafunzi wake.
Jesus was speaking to his disciples
Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake
that they should not worry, they should not be anxious about the things of this world.
ya kwamba wasiwe na wasiwasi juu ya vitu vya dunia hii.
He warned them against the world cares,
Aliwaonya dhidi ya kusumbukia na mambo ya duniani,
that they should not take thought on life, food, and clothes.
ya kwamba wasifikiri tu kuhusu kula, kuvaa na kunywa.
But we are not supposed that Jesus was commanding us or his disciples that we should forbid our personal need and the needs of our dependents. No.
Lakini hatudhani au hatusemi kwamba Yesu alikuwa anawaambia au anatuambia sisi kwamba tusijali au kuzingatia mahitaji yetu binafsi au ya wale ambao wanatutegemea.
Yeah, we should not misinterpret these words of Jesus.
Tusitafsiri vibaya maneno haya ya Bwana Yesu.
What Jesus was forbidding here is
Yesu alichokuwa anakikataza hapa ni
that we should not be anxious.
tusiwe na wasiwasi,
Ile kujisumbua kupitiliza, you know?
kusumbukia.
We should not be anxious of our needs in such a way we forget that there's a God who is our provider.
Yaani ya kwamba tusisumbukie sana mahitaji yetu kiasi kwamba tukasahau yupe Mungu ambaye anaweza kutupatia haya mahitaji.
Sometimes you can be so anxious about your needs and wants.
Wakati mwingine unaweza kujikuta unasumbukia sana mahitaji yako na vitu unavyovitaka,
You can position yourself in the position that you are the one who has power to provide for your need.
na ukajiweka kwenye nafasi ya kana kwamba wewe ndio mwenye nguvu ya kujipa hayo mahitaji.
You can run up, down,
Unaweza kukimbia kwenda huku na kule kama mtu asiyemwamini,
like unbeliever, thinking that your efforts
ukifikiri kwamba ni bidii yako
or Or your connections,
au ni watu unaofahamiana nao,
or the money that you have, or your education
au elimu yako au pesa yako inaweza kukupatia wewe mahitaji.
can provide for you. But Jesus is saying,
Lakini Yesu anasema hapana, usiwe na wasiwasi,
don't worry. Be anxious about anything. Don't be anxious about anything.
usisumbukie kuhusu chochote, usisumbukie chochote,
Don't be anxious about the food, the clothes, and your life in general.
usisumbukie chakula, vinywaji, mavazi na vitu vingine vyote.
He told them, do you see the birds?
Aliwaambia, unaona ndege angani, hawapandi, hawavuni,
They don't sow. They don't reap. They don't have the barns for their food, where they store their food.
hawana mahali wanapotunza vyakula,
But they eat.
lakini wanakula.
But we are valuable than the birds.
Lakini sisi ni wa thamani kuliko ndege.
Hallelujah.
Haleluya.
And he told them, look at the field, at the lilies, at the field,
Na akawaambia, angalia maua huko makondeni, maua kule kondeni
the grass of the field. They are beautiful.
ni mazuri, yanapendeza.
Yes? He said they are beautiful than Solomon's beauty.
Anasema ni mazuri kuliko namna ambavyo Mfalme Sulemani alikuwa na fahari kipindi kile.
Hallelujah.
Haleluya.
But this grass of the field,
Lakini haya maua ya kondeni leo yako hapa.
today they are here. Tomorrow you may pass down there
Leo unaweza ukapita pale chini
and find beautiful flowers or grass.
ukakuta maua mazuri sana au nyasi,
Then the next day, they are no longer there.
na kesho yake hayako pale tena,
They have been thrown into the fire.
yametupwa huko motoni.
We are more valuable than the lilies, than the birds.
Sisi ni wa thamani zaidi kuliko maua, zaidi ya ndege.
And Jesus warned them also.
Na Yesu pia akawaonya
We should be different from pagans.
tuwe tofauti na wapagani,
Because pagans also chase these things
kwa sababu wapagani pia wanakimbizana na hivi vitu
from morning to evening.
kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Busy, busy looking for money.
Wako busy wanatafuta pesa,
Busy, busy looking for success.
busy wanatafuta mafanikio,
Taking one bus after another.
wakipanda basi hili na lingine, wakibadilisha ndege, wakikimbizana na mafanikio,
Changing flights. Chasing success. And they come out.
na wanatoka
They come out empty.
patupu,
They come out empty.
wanatoka patupu.
Pray the Lord.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Bwana asifiwe.
So Jesus this morning
Kwa hiyo Yesu asubuhi ya leo anatuita mimi na wewe kuwa tofauti,
is calling me and you to be different, to put our complete trust in Him.
kuweka imani yetu yote kwake.
He is our provider.
Yeye ndiye anayetupa mahitaji.
He is Jehovah Jireh.
Yeye ndiyo Mungu wetu mpaji, atatupatia.
He will provide. Don't put trust in your rich auntie.
Usiweke imani yako kwa shangazi yako mwenye pesa.
Don't put your trust in your rich uncle
Usiweke imani yako kwa mjomba wako mwenye pesa
or your rich family, parents.
au familia yako au wazazi wako ambao ni matajiri.
Put your complete trust in God.
Weka imani yako yote kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
He said, seek first the kingdom of God
Anasema utafuteni kwanza ufalme wake
and his righteousness.
na haki yake,
And all these things that you are chasing,
na hayo yote ambayo mnatafuta,
all this success that you are chasing,
haya mafanikio yote mnayotafuta,
this beautiful lady, handsome man that you are chasing,
huyu binti mrembo na kijana mzuri unayekimbizana naye,
this GPA that you are chasing,
hii GPA ambayo unakimbizana nayo,
shall be given unto you as well.
utapewa na hiyo pia.
Turn to your neighbor.
Mgeukie jirani yako, mwambie jirani,
Tell neighbor, it shall be given unto you. Be given unto you.
utapewa na hiyo.
Relax.
Tulia,
Be anxious about nothing.
usiwe na wasiwasi kuhusu chochote.
We are told in the Bible
Tumeambiwa katika Biblia
to be anxious about nothing, about anything.
tusijisumbue na neno lolote, tusijisumbue kwa neno lolote,
We should not be anxious about anything.
We are going to pray.
Lakini tutaomba
Prayer, supplication, thanksgiving.
maombi, shukurani, dua
Let our request known to God.
na mahitaji yetu yajulikane kwa Mungu.
We should put our complete trust in God.
Tuweke imani yetu yote kwa Mungu,
To totally, totally depend on God.
kumwamini Mungu kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
In 2028,
Mwaka 2028, mwaka 2018
2018, we went through a serious financial crisis as a family.
tulipitia wakati mgumu kiuchumi kama familia.
And when I was searching for a solution,
Wakati natafuta suluhu ya hili swala,
because our house went on foreclosure,
kwa sababu nyumba yetu ilikuwa inapigwa mnada,
so when I was searching for a solution,
na wakati natafuta suluhu
I went to a certain advocate
nikaenda kwa mwanasheria fulani
with whom I knew we had different faith.
ambaye nilikuwa najua ana imani tofauti,
We are with me.
na mimi,
But I had serious that God was directing me to go to him.
lakini nilikuwa nikisikia ndani kabisa Mungu ananielekeza niende kwake.
I went there, I narrated the story to him.
Nilienda nikamweleza habari yote,
And after some time,
na baada ya muda fulani,
after he has listened to me and take some notes,
baada ya kunisikiliza na kunakili vitu pembeni,
I knew he'll be the one who would be busy with me.
na nikajua atakuwa ndo ananihangaikia mimi sasa.
Then he told me,
Kisha
now
akaniambia sasa
I'm going to call my assistant.
namuita msaidizi wangu,
She will help you.
atakusaidia,
You are going to narrate everything to her.
utamwelezea kila kitu,
Then you'll be busy working with her from now up to the end of this matter.
utafanya kazi naye, atakuwa pamoja na wewe mwanzo mpaka mwisho wa hili jambo.
Then she called that assistant.
Na akamuita huyo msaidizi wake.
She was a young lady, like who? Like Delight.
Alikuwa binti mdogo hivi kama Delight pale.
I think she was a fresh graduate.
Nadhani alikuwa ni mwanafunzi ambaye ametoka kumaliza tu hivi karibuni.
When I look at the matter,
Na nilipotazama hili jambo langu
and I look the size of this lady,
na nikiangalia umbile la huyu binti,
I say, is this advocate serious?
hivi huyu mwanasheria yuko serious kweli?
Does he know who I'm fighting with?
Anajua mimi napambana na nani?
I was about to refuse that, no, I want you to be with this case. I don't want any other person.
Na nilikuwa ndo nataka nimwambie kwamba mimi naomba nifanye kazi na wewe, sihitaji mtu mwingine.
But I was humbled.
Lakini nikanyenyekeshwa.
Then I accepted, it's okay, it's okay.
Nikakubali tu, nikasema sawa, hamna neno.
Then that lady, okay, madam, please can you go to another room? Then we went to another room.
Na tukaenda sasa na yule binti kwenye chumba kingine.
She told me to narrate the story.
Akaniambia nielezee ile habari,
Then I narrated the story.
na nikamwelezea.
And after I completed my story,
Baada ya kumaliza kumwambia,
she looked at me.
akanitazama.
Madam,
Mama,
I just want to tell you,
nataka tu nikwambie,
we are very competent advocates.
sisi ni wanasheria ambao tuko vizuri sana,
We have won a lot of cases.
tumeshinda kesi nyingi sana, lakini
But I want you to advise you something.
nataka nikushauri jambo.
In this matter,
Katika hili jambo,
put your total trust in God. Totally depend on God.
mtegemee Mungu kabisa kabisa.
She insisted, Madam, don't depend on me.
Alinisisitiza, madam, usinitegemee mimi, usimtegemee bosi wangu,
Don't depend on my boss. Don't depend on anyone in this company.
usimtegemee mtu yoyote katika kampuni hii.
Madam, put your total trust in God.
Mama, weka imani yako yote kwa Mungu, utatoka mshindi.
You'll come out victorious. I was like,
Nikasema,
God, everywhere.
Mungu kote na hapa upo,
You are here also. Because I saw it is God speaking through that lady.
Kwa sababu nilikuwa naona kabisa ni Mungu anazungumza kupitia yule binti.
God decided to come there and insist that this matter,
Mungu aliamua sasa ashuke pale na kusisitiza kwamba hili jambo ni kuhusiana na mimi Mungu wangu.
it's about me. Not to worry about this and this, not to be anxious about the lawyer, the what. I was in the advocate office, but God turned my eyes to him.
Nilikwenda ofisini kwa mwanasheria, lakini Mungu akageuza macho yangu kumwelekea yeye.
And that statement, the total dependence on God,
Na hiyo kauli ya kumtegemea Mungu kabisa,
you have heard me speaking about it several times.
umenisikia mara kadhaa nikiizungumzia,
It became my anthem.
ikawa wimbo wangu wa taifa,
It became my theme.
ukawa kitu ambacho natembea nacho.
I stood with that.
Nilisimama na hilo.
Those days, those time, we have been given 28 days
Nyakati zile tulikuwa tumepewa siku 28 kuondoka pale nyumbani.
to leave the house. Now it's 6 years we are there.
Sasa imeshapita miaka 6 na bado tuko pale.
Total dependence on God.
Kumtegemea Mungu 100%.
Because after that, me and that lady, we prayed, we prayed.
Kwa sababu baada ya hapo mimi na yule binti tulikuwa tunaomba, tunaomba.
Oh, God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
And we prayed, we prayed, and then we went to the court.
Kwa tuliomba, tuliomba na tukaenda mahakamani.
And we saw mysteries, God doing great and mighty things.
Tuliona Mungu akifanya vitu vikubwa na vikuu sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Put your complete trust in God.
Weka imani yako yote kwa Mungu.
You cannot succeed
Hutaweza kufanikiwa kama haumwamini Mungu.
if you don't trust in God. You cannot succeed
Huwezi kufanikiwa
if you trust in your father's inheritance.
kama unaamini katika urithi wa baba yako.
I've seen many kids
Nimeona watoto wengi
whom their fathers were very rich,
ambao wazazi wao walikuwa ni baba zao walikuwa ni matajiri sana, lakini sasa hivi ni ombaomba
but now they are beggars because they put their trust in their parents.
kwa sababu waliweka imani yao kwa wazazi wao.
You have to put your trust in God.
Unatakiwa kuweka imani yako kwa Mungu.
Your parents may be poor,
Wazazi wako wanaweza wakawa ni masikini,
but if you put your trust in God,
lakini ukiweka imani yako kwa Mungu, Mungu atakuinua juu.
God will lift you up. Because in Psalm 24 verse 1,
Kwa sababu katika Zaburi sura 24 mstari ule wa kwanza tunaambiwa
we are told, the earth is Lord's and everything in it, the world and all who live in it.
nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake.
Everything you need,
Kila unachokihitaji,
everything you are chasing
kila unachokimbizana nacho kinamilikiwa na Mungu.
belongs to God. Put your complete trust in God.
Weka imani yako yote kwa Mungu.
What are you looking for?
Ni nini unatafuta?
What do you want?
Nini unataka?
Food, clothes, and shelter and life?
Je, makazi, malazi, chakula?
Turn your eyes to God.
Mgeuzie Mungu macho yako.
Completely trust in Him.
Muamini yeye kabisa kabisa
He will give it to you. He'll give it to you.
na atakupa.
In the Bible, there are three men,
Katika Biblia kuna wanaume watatu,
wonderful men of God, men of God.
watu wazuri wakuu wa Mungu.
You get this story of this man in Daniel 3.
Utapata habari za watu hao katika Danieli sura ya 3.
Daniel 3 verses 8 through 18.
Danieli 3 mstari wa 8 mpaka wa 18.
8, yes. Yeah, I'll not read all the verse. I'll read some of the verses and some I'll just paraphrase this story.
Nitasoma baadhi ya mistari na mingine nitasema kwa maneno yangu.
King Nebuchadnezzar, I'm not reading. King Nebuchadnezzar,
Mfalme Nebukadneza
he called all people, all officials, big people from the country, and all people,
aliita watu wote na maviongozi katika nchi yake,
everyone who will hear the horn of the flute, zither, and harp and pipe,
watu wote ambao watasikia vyombo mbalimbali vya muziki na sauti,
to come and worship his golden image.
Ili watu waje kuabudu sanamu yake ya dhahabu.
So many people came from different parts.
Na watu wengi wakaja kutoka katika maeneo mbalimbali.
Big officials, all the officials of the nation came and to worship that golden image.
Viongozi wakubwa katika ile nchi wakaja ili kuabudu ile sanamu.
Shadrach, Meshach, and Abednego,
Shadrach, Meshaki na Abednego walikuwa ni Wayahudi,
they were Jews. They came from Judah.
walitokea Yuda
So they believe in one true God.
na wanaamini katika Mungu mmoja wa kweli,
And they were among the top officials in Babylon.
na walikuwa mmojawapo kati wa viongozi wa juu kule Babeli,
But they did not bow to his golden image.
lakini hawakuinamia ile sanamu yake ya dhahabu.
So there were these, I call them bad-hearted committee.
Kuna hao wanaitwa kamati ya roho mbaya,
Their fellow, their colleague,
viongozi wenzao au wafanyakazi wenzao
they get now opportunity to finish them.
wakapata sasa fursa ya kuwamaliza hawa watu,
Because as we are told in Daniel 1,
na kwa sababu kama tulivyoambiwa katika Danieli sura ya kwanza,
they were 10 times better than them.
walikuwa mara 10 bora kuliko wao,
So now they had opportunity to finish them.
na sasa walikuwa na fursa ya kuwamaliza.
They reported immediately to the king.
Walienda kumwambia mfalme hapo hapo,
King Nebuchadnezzar, you say everyone should bow to your golden image.
Mfalme Nebukadneza, ulisema kila mtu ainamie ile sanamu yako ya dhahabu,
But these three Jews, Meshach, Shadrach, and Abednego,
lakini hawa Wayahudi watatu, Meshach, Abednego na Shadrach,
they refused to bow to you.
uinamie sanamu yako.
King was furious.
Na mfalme akawa anataka kufahamu, na akawaita
And he called them. And he told them, Shadrach, Meshach, and Abednego,
akawaambia, Shadrach, Meshach na Abednego,
when you hear the voices of these instruments,
mkisikia sauti za vyombo hivi,
you are supposed to bow to my golden image.
mnatakiwa kuinamia sanamu yangu ya dhahabu.
I love these men.
Ninawapenda hawa vijana.
They say, oh, Your Majesty King.
Na wakasema, mfalme mtukufu.
From verse 16,
Kuanzia ule mstari wa 16,
Shadrach, Meshach, and Abednego replied to him, King Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves before you in this matter.
ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili,
Because King Nebuchadnezzar told them, if you do not bow, we are going to throw you in blazing furnace.
kwa sababu mfalme alikuwa ameshawaelekeza kwamba kama hamtatekeleza hilo nitawatupa katika tanuru la moto.
And he told them, then what God will be able to rescue from my hand?
Na akawaambia, na je, ni Mungu gani ambaye ataweza kuwaokoa kutoka katika mkono wangu?
And this is what they told him, as I read, that we do not need to defend ourselves before you in this matter. If, verse 17, if we are thrown into the blazing furnace, the God we serve is able to deliver us from it, and he will deliver us from your majesty's hand.
Anasema kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
But even if, I like the verse 18. Please can we turn to verse 18?
Mstari ule wa 18,
And if you have a highlighter, you can highlight this verse.
kama una ile kalamu yenye rangi unaweza ukachora pale au ukapigia mstari na kalamu ya kawaida.
Hata ukapigia mstari. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Verse 18. But even if he does not, we want you to know, Your Majesty, that we will not serve your gods or worship the image of God you have set up.
Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Even if he does not do it, put your complete trust in him.
Hata kama hatafanya, weka imani yako yote kwake.
Even if he does not answer, put your complete trust in him.
Hata kama asipojibu, weka imani yako yote kwake.
Shadrach, Meshach, and Abednego,
Shadrach, Meshach na Abednego
they did not bow to his image.
Hawakukubali kuinamia ile sanamu.
They were thrown into a blazing furnace.
Wakatupwa huko katika tanuru la moto.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya!
Do you know what happened?
Unajua nini kilitokea?
Go and read Daniel 3, you see.
Soma katika Danieli 3 utaona.
The men who took them there,
Watu waliowapeleka kwenye ile tanuru
they were consumed by fire
waliliwa na ule moto kwenda kwa mpaka wakawa majivu.
to ashes. But Shadrach, Meshach, and Abednego,
Lakini wale vijana watatu
they are just praising God.
walikuwa wanamsifu tu Mungu.
Mungu mkuu unayetenda maajabu. Is that the song? Mungu mkuu mtenda maajabu. Mungu unayeweza. They are praising God. And when the bad-hearted committee,
Wanamsifu Mungu. Na ile kamati inapotazama,
they look in the furnace,
wanatazama katika ile tanuru, wanasema jamani, wako hai na wako peke yao.
they say they are alive. And they are not alone. It's like there's somebody else.
Kama kuna mtu mwingine hivi
And his face is shining
na uso wake unang'aa
like the sun of the man.
kama Mungu.
To put your complete trust in God.
Weka imani yako yote kwa Mungu.
They were not consumed.
Hawakuliwa,
They came out unharmed.
walitoka wakiwa wako safi na salama.
Total dependence on God.
Kumtegemea Mungu, weka imani yako yote,
It doesn't matter. You are in the blazing furnace.
hata ukiwa katika tanuru la moto.
Maybe you are in blazing furnace right now.
Pengine uko kwenye hilo tanuru sasa hivi,
You are in the blazing furnace at your workplace.
uko katika hilo tanuru kwenye kazi yako,
You are in the blazing furnace in the relationship.
katika mahusiano, shuleni, ukiangalia maisha yako, uchumi wako,
At your school. When you look at your life, your finances, you are going through a place. It's like you are in the blazing furnace.
ni kana kwamba uko katika tanuru.
Look unto God.
Mtazame Mungu, mtazame Mungu, yuko hapo,
Look unto God. He is there. He'll be with you in that blazing furnace.
yuko pamoja na wewe katika hilo tanuru na atakuokoa
And he will deliver you like he did to Shadrach, Meshach, and Abednego.
kama alivyowafanyia hawa vijana watatu. Kama bado hajajibu,
He has not answered. Put your complete trust in him.
weka imani yako yote kwake, weka imani yako yote kwake.
Put your complete trust in him. Reason why you should put your complete trust in God.
Sababu kwa nini uweke imani yako yote kwa Mungu?
First,
Kwanza,
God is too powerful.
Mungu ni mwenye nguvu sana.
God is omnipotent.
Mungu ni muweza wa yote.
The powerful God.
Mungu mwenye nguvu.
In Old Testament,
Katika Agano la Kale
he introduced himself
alijitambulisha
as Yahweh.
kama Yahwe,
I am that I am.
niko ambaye niko.
The God who is,
Mungu ambaye ni wa sasa, aliyekuweko, aliyeko na ambaye atakuwako.
the God who was, the God who is, and the God who is to come. He is infinity God.
Ni Mungu ambaye hana mwisho.
He was not created, but he creates.
Hakuumbwa, lakini aliumba.
He's powerful.
Ni mwenye nguvu.
There's nothing too hard with him.
Hakuna kitu kigumu sana kwake.
Nothing impossible with him.
Hakuna ambacho hakiwezekani kwake.
Put your complete trust in him.
Weka imani yako kwake.
Trust him, trust him, trust him, trust him.
Mwamini, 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 na atakuokoa na atakuinua.
He will deliver you. He will uplift you. Put your complete trust in him.
Weka imani yako yote kwake.
Put your complete trust in him.
Weka imani yako yote kwake.
He is omnipotent.
Ni Mungu ambaye ana nguvu.
Jeremiah said,
Yeremia alisema mstari wa 32:17,
32:17, Oh, sovereign Lord, you made the heaven and earth and the heaven and earth by your great power and outstretched arm. Nothing is too hard for you.
anasema, Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uwezo wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa. Hapana neno lililo gumu usiloliweza.
Everything that you are looking for
Kila unachokitafuta kinamilikiwa na yeye.
belongs to him. You are looking for promotion.
Unatafuta kupandishwa cheo,
We have this powerful God.
tunaye huyu Mungu mwenye nguvu.
Look unto him.
Mtazame yeye.
He the one we are told in Psalm 75.
Tunaambiwa katika Zaburi ya 75,
He puts people up, down, and up.
ndiye anayeinua watu juu na kuwashusha chini.
So second,
Sababu ya pili,
Why we should put our complete trust in God.
Kwa nini tuweke imani yetu yote kwa Mungu?
God present everywhere at the same time.
Mungu yuko mahali pote kwa wakati mmoja.
He is there with you.
Yuko hapa na wewe.
In your need, He is there with you. In your need,
Katika uhitaji wako yuko na wewe.
He is there with you.
Yuko pamoja na wewe.
He was with Shadrach, Meshach, and Abednego
Alikuwa na akina Shadrach, Meshach na Abednego
in the blazing furnace.
katika ile tanuru la moto.
He was with them.
Alikuwa pamoja nao.
God is with you.
Mungu yupo pamoja na wewe.
We are told in Isaiah 43:2,
Tumeambiwa katika Isaya 43 mstari wa 2,
if you go through the waters,
ukipita katika maji mengi yuko pamoja na wewe.
He is there with you. Through the rivers, He is there with you.
Katika mito yuko na wewe.
Through the fire, He will be there with you.
Katika moto atakuwa pamoja na wewe.
It will not consume you.
Huo moto hautakumeza.
He will allow the fire.
Ataruhusu moto, ataruhusu yale maji, lakini hautamalizwa
He will allow the waters, but you will not be consumed because He's there.
kwa sababu yuko hapo, yuko hapo na wewe.
He's there with you. The third reason why you should put your complete trust in God.
Sababu ya tatu, kwa nini uweke imani yako yote kwa Mungu?
Because God sees.
Kwa sababu Mungu anaona.
Tell your neighbor, God sees.
Mwambie jirani yako, Mungu anaona.
You know, sometimes we are living in wicked worlds.
Unajua wakati mwingine tunaishi katika ulimwengu wenye uovu.
A wicked world.
Katika ulimwengu wenye uovu.
You may have some people you trust.
Inawezekana kuna watu ambao unawaamini
Maybe they are planning some wicked traps concerning you.
wanapanga mitego ya kiovu dhidi yako.
We have God who sees, and He will deliver you.
Tunaye Mungu anayeona na atakuokoa.
We have God who sees.
Tunaye Mungu anayeona.
In Old Testament, the God who sees is El Roi.
Katika Agano la Kale, Mungu aonaye anaitwa El Roi.
When Hagar,
Pale Adamu, wakati Hagar,
Hajiri,
wakati Hajiri
when she was in distress,
alipokuwa katika shida,
she was going through the desert with his son Ishmael.
akiwa na kijana wake wanatembea jangwani,
They finished the water.
wakamaliza maji ambayo walikuwa nayo
The bottles was empty.
na chupa zao zilikuwa tupu,
And the son was crying for water.
na mtoto wake akawa analilia maji,
So they were in the desert, no water, no river, no brooks.
na wako jangwani, hakuna mto, hakuna maji.
Then Hagar
Na kisha Hajiri akamlilia Bwana, Bwana, tunahitaji maji.
cried to the Lord, Lord, we need water. Then God opened her eyes.
Na Mungu akafungua macho yake,
She saw the brook of water.
akaona kijito cha maji.
Hallelujah.
Haleluya.
And she said, now I know you are God who sees.
Na akasema, sasa ninajua wewe ni Mungu unayeona.
God sees.
Mungu anaona.
God sees.
Mungu anaona.
He knows that you are righteous.
Anajua kwamba wewe ni mwenye haki.
He knows.
Anajua.
Hallelujah. Just put your complete trust in Him.
Haleluya. Wewe weka imani yako yote kwake.
He sees.
Anaona.
He sees what lecturer wants to do to you.
Anajua kile ambacho mwalimu wako wa chuo anataka kufanyie.
Put your complete trust in Him.
Weka imani yako yote kwake.
He sees that you are going through difficult.
Anajua kwamba unapitia magumu.
He sees that you are looking for a rent, money to pay for your rent.
Anaona kwamba unatafuta pesa kwa ajili ya kodi yako.
You are not alone. Tell your neighbor, you are not alone.
Mwambie jirani yako, hauko peke yako.
Tell your neighbor like this, you are not alone, my neighbor. You are not alone.
Mtikisa, mwambie hauko peke yako jirani.
God sees.
Mungu anaona.
Put your complete trust in Him.
Weka imani yako yote kwake.
God sees you in your suffering.
Mungu anakuona katika mateso yako.
Fourth reason, God is faithful.
Sababu ya nne, Mungu ni mwaminifu.
God cannot lie.
Mungu hawezi kudanganya.
The Bible says He honors his word above his very name.
Neno la Mungu linasema ameinua ahadi zake kuliko jina lake.
Yes, because this means that He will do what He said in His word.
Ina maana hii ni kwa sababu atafanya kile ambacho amesema katika neno lake.
Fifth reason, he knows you.
Sababu ya tano, anakujua.
He knows you.
Anakujua.
He knows you.
Anakujua.
Neighbor, God knows you.
Jirani, Mungu anakujua.
Just put your trust in him.
Weka imani yako kwake.
God knows you.
Mungu anakujua.
We have this song.
Tuna huu wimbo.
I have a father. He calls me his own. Da, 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 da. He knows my name. Eh?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tigo Pesa M-Pesa, they are around. You can pay for the entrance.
Unaweza kalipia kiingilio.
Hallelujah. He knows your name.
Haleluya. Analijua jina lako.
And he hears me when I call. I'm trying, eh? I'm trying. Hallelujah. He knows your name.
Haleluya. Analijua jina lako.
He knows your name.
Analijua jina lako.
Hallelujah.
Haleluya.
He knows you.
Anakujua
He knows that my son so and so today is in church.
kwamba leo kijana wangu fulani yuko kanisani.
He knows you.
Anakujua.
So put your complete trust in him.
Kwa hiyo weka imani yako yote kwake.
In Jeremiah 1:5,
Katika Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5
he said, before I formed you in the womb, I knew you.
anasema kabla sijalikuumba katika tumbo la mama yako nalikujua.
So he knows you.
Kwa hiyo anakujua.
Fifth,
Kitu cha pili,
no, sixth reason why he loves you.
sababu ya sita,
He loves you.
anakupenda.
Tell your neighbor, God loves you.
Mwambie jirani yako Mungu anakupenda.
You know what he did?
Unajua nini alifanya?
He gave his only begotten son
Alimtoa mwana wake wa pekee kwa ajili yako.
for you. For you.
Kwa ajili yako.
You know yourself.
Unajijua mwenyewe.
Look at yourself.
Hebu jitazame mwenyewe.
Go inside.
Nenda ndani kabisa.
Look at yourself.
Jitazame mwenyewe.
The way you were before you born again.
Jinsi ulivyokuwa kabla hujaokoka.
Your habits.
Tabia zako.
But God, when he gave his only begotten son,
Lakini Mungu alipomtoa mwanae wa pekee,
he has you in his mind.
alikuwa na anakuwazia.
He loves you.
Anakupenda.
He cares for your future and for your destiny.
Anajali kuhusu kesho yako.
Now let us see
Sasa tuangalie
ways that will help us to put a complete trust in God.
njia ambazo zitatusaidia kuweka imani yetu yote kwa Mungu.
First, have faith in God.
Njia ya kwanza, kuwa na imani katika Mungu.
You should be in position
Lazima ujiweke kwenye nafasi
like Shadrach, Meshach, and Abednego
kama Shadrach, Meshach na Abednego.
to have faith in your God.
Kuwa na imani katika Mungu wako.
It doesn't matter what you see.
Haijalishi unaona nini.
Nebuchadnezzar was a very powerful king.
Nebukadneza alikuwa ni mfalme mwenye nguvu sana,
Very powerful and very dangerous king.
ambaye alikuwa ni mwenye nguvu na hatari sana.
But when it came to their God,
Lakini ilipofika swala la Mungu wao,
Shadrach, Meshach, and Abednego, they say, "Oh, King Nebuchadnezzar, your majesty,
hawa vijana watatu wakamwambia mfalme mtukufu,
we will not bow down to your golden image
hatutainamia ile sanamu,
because we know our God.
kwa sababu tunaye Mungu wetu atatuokoa,
He will deliver us. But even if he don't deliver us, we will not worship any other God."
na hata asipotuokoa hatutamwabudu Mungu mwingine yeyote.
You should have a very strong faith in your God.
Lazima uwe na imani yenye nguvu au thabiti katika Mungu wako,
To believe that God,
kuamini kwamba Mungu
He is God and He will deliver you.
ni Mungu na atakuokoa na yupo hapo.
And He is there. And He is very serious. Faith in God.
Uwe na imani katika Mungu,
To have a strong conviction
kuwa na ile imani thabiti
and
Pekee.
You should reach a position
Lazima ufike mahali na ukazungumza kwamba Mungu, kwa ajili yako nitafanya.
and speak that God, for you, I'll do it. I don't care.
Sijali.
Because what they are telling Nebuchadnezzar,
Kwa sababu wanachomwambia Nebukadneza
that you are blessed in finance,
kwamba hiyo tanuru yako,
your majestic position,
hiyo nafasi yako kuu,
you cannot compare to our God.
huwezi kulinganisha na Mungu wetu.
We are going to worship only one God.
Sisi tutamwabudu Mungu mmoja pekee.
Even in pain,
Hata katika maumivu,
in the middle of suffering,
katikati ya kuteseka, uwe na imani katika Mungu.
have faith in God. Faith in God.
Imani katika Mungu.
You should speak like Job.
Unatakiwa kuzungumza kama Ayubu.
Job 13:15.
Ayubu sura ya 13 mstari wa 15.
Though may slay me, though he may slay me, yet I'll hope in him. Though he may slay me, yet I'll hope in him. Job 13:15.
Ayubu 13:15. Tazama ataniua, sina tumaini, ila hata hivyo nitaithibitisha njia yangu mbele yake.
I love Swahili. Pray the Lord. Though he may slay me, yet, please translate this. Though he may slay me, yet I'll hope in him.
Ijapokuwa atanichinja, lakini bado nitatumaini katika yeye.
You should reach to that point.
Lazima ufikie hapo.
Though I'm going through pain, though I'm going through shame,
Ijapokuwa napitia maumivu, ijapokuwa napitia aibu,
God, I'll put my complete trust in you.
Mungu nitaweka imani yangu yote kwako.
Don't be like these people of little faith.
Usiwe kama hawa watu wa imani haba,
When they face a little mountain,
wakikutana na mlima mdogo tu hawaji kanisani.
they don't come to church. Yeah, this God, I've prayed, I've prayed, I've fasted.
Nimeomba jamani, nimefunga.
I met someone.
Nilikutana na mtu mmoja
She was telling me, "Madam, I'm very serious with God."
alikuwa ananiambia, madam, mimi niko makini sana na Mungu.
I say, "Ah, tell me how."
Nikamwambia, kivipi?
"I have fasted." I say, "Ah, eh?
Nimefunga. Nikamwambia,
Yes, I have fasted for 3 days."
ndiyo nimefunga kwa siku 3.
I say, "Ah." So she thought she has done a lot to God.
Anasema amefanya mengi sana kwa Mungu.
But God
Lakini
has not answered.
Mungu hajajibu.
So now she has given up.
Kwa hiyo sasa amekata tamaa.
No.
Hapana.
We should speak like Job.
Lazima uzungumze kama Ayubu.
Though he slay me,
Ijapokuwa atanichinja,
I'll put my trust in you.
nitaweka tumaini langu kwako.
Even if he doesn't,
Hata kama asiponisaidia, hata kama asipofanya,
even if he doesn't, have faith in him.
uwe na imani katika yeye.
Second,
Njia ya pili,
understand that God is with you.
elewa kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
He is with you.
Yuko pamoja na wewe.
There with you.
Hapo yupo pamoja hapo na wewe.
Yes, you have nothing in your pocket.
Ni kweli hauna kitu mfukoni, yuko hapo na wewe.
He is there with you. He is there with you.
Yuko hapo pamoja na wewe.
Put your complete trust in him.
Weka imani yako yote kwake.
Your creditors are on your neck. Creditors, creditors.
Wanaokudai wamekukaba shingo,
He's there.
yuko hapo na anajua,
He knows. Yes, he's there with you.
yuko na wewe.
Just put your complete trust in him.
Weka imani yako yote kwake.
Third one,
Njia ya tatu,
relies on God's promises.
tegemea ahadi za Mungu.
Rely on God's promises.
Jitegemee ahadi za Mungu.
In Isaiah 55, verse 11,
Katika Isaya 55 mstari wa 11,
it says, "So it's my word that go out of my mouth, it will not return to me empty, but will accomplish what I desire and achieve the purpose for what I sent it."
ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo
The promises of God are yes and amen.
Ahadi za Mungu ni ndio na amina.
God will fulfill his promises.
Mungu atatimiza ahadi zake.
What are the promises of God in your life?
Je, ni ahadi gani ambazo za Mungu katika maisha yako?
God will fulfill his promises to you.
Mungu atatimiza ahadi zake kwako.
There are countless promises of God in the Bible.
Kuna ahadi zisizo na idadi za Mungu katika Biblia.
Be anxious about anything. Don't be anxious about anything.
Usisumbukie chochote.
His promises are yea and amen.
Ahadi zake ni ndio na amina.
Last, put God first in everything.
Mwisho, muweke Mungu wa kwanza katika kila kitu.
Put God first in everything.
Muweke Mungu kwanza katika kila kitu.
Your slogan may be, can be, should be,
Msemo wako unabidi uwe au kauli mbiu yako,
God above everything.
Mungu juu ya kila kitu.
God above everything.
Mungu juu ya kila kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
Matthew 6:33, Jesus told his disciples
Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, Yesu aliwaambia wanafunzi wake
to seek first the kingdom of God,
kutafuta kwanza ufalme wa Mungu
and all these things shall be given unto them.
na mengine yote watazidishiwa.
But people of today,
Lakini watu wa leo
we are seeking first the things,
tunatafuta kwanza hivyo vitu vyetu,
and we are waiting for God to be added.
alafu tunasubiri Mungu ndo aongezee.
Hallelujah.
Haleluya.
We should seek first the kingdom of God.
Tutafute kwanza ufalme wa Mungu.
Seek first the kingdom of God.
Tafuta kwanza ufalme wa Mungu.
Before you call for help,
Kabla haujaitia msaada, mtafute Mungu.
call God. Before you call your friend,
Kabla hujampigia simu rafiki yako, mpigie Mungu.
call God. Before you call your mommy,
Kabla haujampigia simu mama,
Mama, nakufa. Before you do that,
kabla hujafanya hivyo, mtafute Mungu.
call God. God, here I am.
Mungu, niko hapa.
I have come again. I am here again, God.
Niko hapa tena Mungu.
Your daughter is here again, God.
Binti yako yuko hapa tena Mungu.
I'm going through fire.
Ninapitia moto.
Help me, Lord. Help me, Lord.
Nisaidie Bwana, nisaidie.
Call his name.
Muite jina lake.
Call God.
Muite Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Before you call your colleague,
Kabla haujampigia simu rafiki yako,
before you call your business partners,
kabla hujampigia mshirika wako wa biashara,
before you call your husband, your wife.
kabla hujampigia mmeo au mkeo.
You know, marriage is a good thing.
Unajua ndoa ni kitu chema sana.
Hallelujah, praise the Lord.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Yes, sometimes you can be trapped
Na wakati mwingine unaweza ukawekwa kwenye mtego
to put your husband first or your wife first.
kumweka mmeo au mkeo kwanza.
You have to put God first.
Unatakiwa kumweka Mungu kwanza.
Before I call Pastor Henry,
Kabla sijampigia mchungaji Henry, lazima nimuite Mungu.
I have to call God. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
To seek him first.
Kumtafuta yeye kwanza.
Psalm 6:18 says,
Zaburi sura ya 6 mstari wa 18 inasema,
in my distress, I called to the Lord. I cried to my God for help. From his temple he heard my voice. My cry came before him into his ears.
Zaburi
18.
6:18.
Yes. Psalm 6:18. I misquote. Other way?
Labda 16.
Yeah. Hallelujah.
Haleluya.
In your distress, call the Lord.
Katika mateso yako muite Mungu.
Cry to God for help.
Mlilie Mungu kwa ajili ya msaada.
Cry to him.
Mlilie yeye.
He will hear your voice.
Atasikia sauti yako.
Before you cry to your lecturer to add the marks, the marks.
Kabla haujamlilia mwalimu wako wa chuo akuongezee maksi.
Sir, doctor, Trust in him.
Amwamini kabisa kabisa.
Before you cry to your landlord,
Kabla haujamlilia mwenye nyumba wako,
oh, mama, mama, baba, oh, please help me some few weeks, please, I'll pay the rent. Before, cry to God.
mlilie Mungu.
Call on God in your distress.
Muite Mungu katika mateso yako.
God will hear your voice and deliver you.
Mungu ataisikia sauti yako na kukuokoa.
He clothes the grass of the field.
Anavisha maua kondeni.
What about you?
Je, wewe si zaidi?
What about you?
Na wewe je?
Put your complete trust in him.
Weka imani yako yote kwake.
Call him.
Mwite yeye.
Call his name.
Ita jina lake.
Call his name.
Ita jina lake.
This singer, William McDowell, he sang a certain song, Whisper His Name. So, whisper his name, Jesus. Whisper his name, Jesus. Call his name, Jesus. Shout his name, Jesus. And he will answer. Call his name. You have to call his name.
Lazima uliite jina lake.
Call Jesus.
Mwite Yesu.
Call Jesus.
Mwite Yesu.
In that situation, call him.
Katika hiyo hali, muite.
Call him.
Muite.
Jesus, I am here.
Yesu, niko hapa.
I want you.
Ninakuhitaji.
Deliver me. Deliver my business.
Niokoe Yesu.
Deliver me.
Niokoe.
Complete trust in him.
Muite.
But Jesus will not hear your voice if he don't know you.
Lakini Yesu hatasikia sauti yako kama hakujui.
Hallelujah.
Haleluya.
If he don't know you, if you are a stranger to him,
Kama hakujui, kama wewe si mtu anayekufahamu, hatasikia sauti yako.
he will not hear your voice. So if you are here and you have not given your life to Christ,
Kwa hiyo kama uko hapa na haujampa Yesu maisha yako,
or you have given your life to Christ, but you are not serious that much.
au umempa Yesu maisha yako,
You have not, you are doing it as a lifestyle.
unafanya tu kama mtindo wa maisha, hujazingatia.
Jesus wants you today.
Yesu anakutaka leo.
Come to him.
Njoo kwake.
Please, can you come forward?
Tafadhali unaweza kuja mbele.
We are going to lead you
Tunakwenda kukuongoza katika maombi
a prayer. So Jesus will be your Lord and Savior.
ili Yesu awe Bwana na Mwokozi wako.
And from today, when you call his name, he will hear from heaven.
Na kuanzia leo ukiliita jina lake atasikia kutoka mbinguni.
So if you're here
Kwa hiyo kama uko hapa
and you want to say yes to Jesus, please come.
na unataka umpe Yesu ndio yako, tafadhali njoo.
Come.
Njoo.
He's waiting for you.
Anakusubiri.
Jesus is waiting for you. Just come.
Yesu anakusubiri, njoo tu.
Anyone like that? Come.
Kuna mtu yote wa namna hiyo?
Come. Yes. Just come.
Njoo tu.
Elders, please bring these people. Yes, just come.
Viongozi tafadhali walete hawa watu.
Just come. God loves you.
Njoo tu.
Just come.
Yesu anakupenda.
Just come. Just come.
Njoo tu.
Come to Jesus.
Njoo tu. Njoo kwa Yesu.
Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu.
Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu.
Anyone else?
Mwingine, mwingine, njoo tu.
Anyone else? Just come. Just come.
Njoo tu.
Just come.
Njoo tu.
Oh, Lord, I thank you.
Mungu nakushukuru.
Anyone else? Come to Jesus.
Kuna mtu mwingine?
Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu.
Rikabaseketereboshikata. Just look unto Jesus. Lift your hands. Nyosha mikono yako kwa Bwana.
Inua mikono yako.
Tazame Yesu.